Wahandisi wamepata chupa yenye ujumbe wa miaka 132 ndani kabisa ya kuta za mnara wa taa unaofahamika kama Corsewall Lighthouse kusini mwa Uskochi. Chupa hiyo ilipatikana ndani ya mnara wa taa wa Corsewall uliopo kaskazini zaidi eneo la mwambao wa Rhins of Galloway. Ugunduzi huo ambao hutokea mara moja katika maisha umesemekana kuwa ni ujumbe wa kwanza kuwahi kupatikana kwenye chupa kwenye mnara wa Corsewall Lighthouse Uskochi. Umeandikwa kwa kutumia ncha ya nyoya na wino, na barua hiyo iliandikwa tarehe 4 Septemba mwaka 1892. Unaonyesha majina ya wahandisi watatu ambao waliweka aina mpya ya mwanga katika mnara huo wenye urefu wa futi 30. Chupa ya inchi 8 iligunduliwa na Rose Russell, mhandisi wa mitambo ya taasisi ya Northern Lighthouse Board, wakati wa ukaguzi. Aliiona baada ya kutoa paneli kwenye kabati. Timu ya wahandisi iliuondoa ndani ya mnara huo kwa kutumia kibao kilichotengenezwa kwa kamba na mpini wa ufagio. Lakini walingoja hadi mlinzi wa mnara Barry Bila alipowasili kabla ya kuifungua. "Nashukuru kwa wahandisi kufanya hivyo," alisema. Chupa ina msingi usio wa kawaida wa mbonyeo, kumaanisha kuwa haiwezi kusimama wima, na imetengenezwa kwa glasi iliyojaa viputo vidogo vya hewa. Inafikiriwa kuwa wakati mmoja ilikuwa na mafuta. Mfuniko wa chupa ulikuwa kizibo ambacho kilipanuka kwa muda na kushikamana na glasi wakati waya ulioushikilia ulipokuwa umeshika kutu. Wanaume hao walilazimika kukata sehemu ya juu ya kizibo na kuzibua kizibo kwa uangalifu sana. Bwana Miller mwenye umri wa miaka 77 aliiambia BBC Scotland News kwamba mikono yake ilikuwa ikitetemeka alipofungua. Lilikuwa jambo la kusisimua sana. Ilikuwa kama kukutana na mwenzetu wa zamani. Ilikuwa kama tulikuwa nao, alisema. Ilikuwa kama kuwagusa, ilikuwa ni kama wao ni sehemu ya timu yetu baada ya sisi kuwa wanne tu. Sote tunashiriki kile walichoandika kwa sababu kilikuwa kinaonekana na unaweza kuona mtindo wa mwandiko wao. Ulijua walichokifanya, walijua wameficha mahali ambapo haitapatikana kwa muda mrefu sana. Barua hiyo ilisema hivi: Taa hii imewekwa na mhandisi wa James Wells, Johnny Westwood Millwright, James Brady Engineer, David Scott Labourer wa kampuni ya James Mine and Son Engineers, Milton House Works, Edinburgh, kuanzia mwezi Mei hadi Septemba, na ikawashwa tena Alhamisi usiku tarehe 15 Septemba mwaka 1892. Wafuatao wakiwa walinzi kituoni kwa wakati huu: John Wilson Principal, John B. Henderson msaidizi wa mmoja, John Lockhart msaidizi wa wawili. Lenzi na mashine iliyotolewa na James Dove na CO Engineers Greenside Edinburgh na kujengwa na Williams Banners, John Howard, James Dodds, wahandisi wenye kampuni iliyo hapo juu. Rose Russell kutoka eneo la Oban alipata chupa hiyo pamoja na wenzake Morgan Denison na Neil Armstrong. Alisema ulikuwa uzinduzi wa ajabu. Barua hiyo ilikuwa ya kusisimua, nilishangaa sana, Rose alisema. Kuwa mtu wa kwanza kugusa chupa baada ya miaka 132 ilikuwa ni jambo la kusisimua, ni jambo linalopatikana mara moja katika maisha. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.